Mpenzi mfuatiliaji, wewe ambaye uko nasi kwa muda na wakati kama na huu, shukrani sana kwa kuendelea kutufata, ikiwa ni channel ya kwako ya The JoFa Media ambayo inakuletea matangazo toka mtandao wa YouTube. Na leo tutakujia na makala yetu ambayo itaenda kuchambua moja mbili tatu ambayo itagusa mambo tofauti, na miongoni mwa mambo ambayo tutaenda kuzungumzia ni tutazungumzia kuhusu sikukuu ya amani, sikukuu ambayo inaenda kusherekea sikukuu ambayo inasherekewa kila tarehe 21 duniani kote, sikukuu ambayo ilienda kuundwa na Umoja wa Mataifa kusema kwamba kila ifikako siku kama hiyo dunia nzima itaenda kusherekea amani. Je, nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakuwa kama kila siku inakabiliana na joto la ukosefu ya usalama pamoja na amani zaidi maeneo ya Kivu Kaskazini na Ituri mashariki mwa nchi hiyo, ina sheria kubwa haiza ina ile ambayo wanaita kiu ya kusherekea sikukuu hiyo. Je, wewe kama vile mtazamaji wa kwetu unadhani kwamba nchi ya DRC nayo inaweza kafanya sherehe kama nchi zingine kusherekea hiyo ambayo ni sikukuu? Basi majibu utaipata kwenye mchakato ambao tulienda kuzungumza naye Maitre Heritier Gashegu ambaye ni mwanasheria toka Kivu Kaskazini. Naye tulianza na kumuuliza hivi. Nasema kwamba dunia nzima ilisherekea tarehe 21 mwezi huu tunao sikukuu duniani ya amani, na sijui huko maeneo ya Rutshuru na maeneo ya Kivu Kaskazini na kwingineko huko sikukuu hiyo mlipokeleaje?
Bwana journaliste, nawaza sikukuu ya tarehe 21 ya mwezi ya kenda ya kila mwaka, yani le 21 septembre kila de chaque année, ONU ilipokubalia ya kwamba ikakamata resolution ke ile tarehe itakuwa inasherekewa kama ni sikukuu ya amani duniani. Nawaza na ndio maana mainchi zote zilijitiaka pamoja kuanzia mu mwaka wa 1945 ili waunde ONU. Ilikuwa tu kutafuta amani. Ile wakatia ile tarehe ke ni tarehe ya kutafuta amani, yani njo tarehe daira création ya kuunda ile Nations Unies ONU. Et donc walipoiunda walipoitia pale, baka oblige waka recommander manchi tofauti, wanamemba wote wa ONU wako na celebrate ile sikukuu, lakini inabidi kusikuyua ya kwamba kwa leo ONU wala nchi mzima, dunia mzima, kwa leo amani ishakosekana. Ni kusema dunia mzima walipo celebrate kila mwaka ile tarehe 21 ya mwezi ya 21 ya mwezi ya kenda kucelebrate ile amani ya kila dunia, ni kusema ishakuwa esheke, amani ishakosekana kupitia manchi zote, upite Ulaya, Amerika, Afrika, Asia wala Oceania, amani ishakosekana kwa leo. Ni kusema alipo celebrate ile journée, ni kusema antuka ni kukosa mambo batafanya, kwani ONU création ya ONU kutafuta amani. Kila dunia kunalia risasi, yani mudunia mlipolia risasi kulipokuwa pasi moya kwenye kunalia risasi, ni kusema ile haiko amani, mudunia hakuna amani. Lakini Mkongo tulipo celebrate ile journée, kusema sie tulishakuwa ni kulicelebrate toujours ya kuheshimia ile makatiba wala recommandation ya ONU, lakini Mkongo bado hatuyawahi kukuwa na droit wala raison ya kucelebrate ile journée internationale ya amani, kwani kila siku Mkongo kuna kufa watu, kila tarehe kuna kufa watu, kila dakika Mkongo kuko kuna kufa watu, kila siku ni vita, ma province tofauti, mamita tofauti, makongomano tofauti. Ni kusema sie tulipo celebrate ile journée internationale ya amani, hatuna kuwa bado na raison wala droit uhakika ya kucelebrate ile journée internationale ya amani.
Naam, usemapo kwamba hamuna uhakika wala droit ya kucelebre hiyo sikukuu, inakuwa kama mnaenda kinyume na mapenzi ya ONU. Na tukizungumzia ONU nchini Kongo tunaona MONUSCO, inakuwa kama mnapinga MONUSCO, inaonekana hivyo.
Inaonekana hivyo kwani kuanzia mwaka wa 1999 MONUC, yani kikosi iliyotumiwa na ONU wala ya manchi ambazo zilitia pamoja zikatia muungano wa mataifa, zilipotuma vile vikosi vya MONUC ambayo ilitoka manchi kigeni, manchi tofauti, manchi ya Ulaya wala manchi za Amerika, leo hatujapata mchango kamili ya zile kijeshi vile vikosi ambavyo vilikuwa créé ili vilete amani na stabilité na ustawa hapa Mkongo. Lakini kusema walipofika hapa walijitia sana sana mkazi ya kufanya biashara, bakatia par contre ya kuolia kupana mchango wao ili wagombanishe vikundi ambao vinamiliki silaha. Kulizaliwa vikundi vingi sana, maprovince zote, materritoire mazima zote zinadhibitiwa kwa leo na vikundi ambazo vinamiliki silaha, alors que MONUSCO ile MONUC ambao walikuwa wanaita zamani MONUC ingine observe. Kwa leo ni kusema MONUC tulipokuwa si Wakongomani, sasa tunaona kama MONUC ipane mchango yoyote ili amani ipate ngizi rudie Mkongo, ndio Wakongomani wanajitia pamoja ili wafukuze, ili waombe ile vikosi ambavyo vya ONU vitoke Mkongo ili Wakongomani au peke wazingatie shida zote za Kongo, shida za usalama ya Kongo. Kwa leo tunazidi kupiga yowe ili ONU décide na waza ni wote wala si wote tulifuata discours ya président wa Kongo Antoine Felix Tshilombo Tshisekedi ku niveau ya ONU jana wala juzi alipoomba naye vile vile kama ile MONUSCO inapasha toka Mkongo ili Wakongomani wapate nginzi nao wazingatie mashurutie, watafute masharti, watafute masharti za kuzingatia amani na usalama Mkongo. Kwa leo nawaza ndio ombi ya kila Mkongomani, hasa hasa ngizi tunaona ngizi MONUSCO ifanye kazi, inajioccuper sana sana kutafuta mali ambayo inatoka mudongo ya Kongo wala maminerais, inapima kufanya na uchuruzi sana sana uchuruzi wa masasi wala mabunduki. Tunaendelea na kusikitisha ya kwamba ile MONUSCO inazidi kuaugmenter wala kutia chuki kati ya Wakongomani. Ile ndizo vikwazo vilipoacha Wakongomani wote watie pamoja, sana sana ma organisation ya société civile wala ma mouvement citoyen hapa Goma, Bukavu, Kinshasa, Beni na Butembo, ili waombe ile MONUSCO watoke, kwani mu miaka 25 bado résultats hazijawahi kuonekana ambazo ile MONUSCO ilifanya ili amani na maendeleo wala na usalama zidumu sana sana Mkongo. Ndio ina motive sana sana na ministre wa affaires étrangères Adolphe Christophe Lutundula, kikaratasi ambayo aliandikia wale ambao wana représenter Nations Unies hapa Mkongo, alipowaandikia ya kwamba inabidi wajitahidi ili wafanye iwezekanavyo MONUSCO ifike mwezi ya 12, mwezi ya 12 ya hii mwaka ambao tunayo, na MONUSCO ishaandaa nginzi vyote, nginzi vikosi vyote vitoke hapa Mkongo. Ndio maana si wote tunasindikiza kabisa ile mpango ya kuomba MONUSCO itoke.
Mwanasheria Maitre Heritier Gashegu, kwa upande wako unadhani kwamba jeshi la MONUSCO likisema liondoke DRC, je, usalama utarejea au la? Kwa upande wako wewe kama mwanasheria.
Bwana journaliste, nawaza wengi wa Kongomani wala na wengi ambao wenzetu ambao wako ma nchi tofauti ambao waliposikia ya kwamba Wakongomani wote wanatia pamoja ili waombe vikosi vya MONUSCO vipate ngizi virudie kwao kila contingent. Mnajua tuliporudia kidogo, bwana journaliste, hapo ulipofika hapa Nord Kivu unakuta vikosi vya hapa ngambo ya Sud Kivu wa Pakistani njo wako wengi sana ngambo ya Sud Kivu, wa Pakistani wako wengi ngambo ya Nord Kivu, wa Marocain njo wako wengi surtout mu Grand Nord, yani Butembo, Beni, na ngambo ya Petit Kivu, Petit Nord Kivu, ngambo ya Goma kuanzia Walikale, Rutshuru na Masisi ni wa NJ, lakini ngambo ya Mweso na ngambo ya Kichanga kunakweko wa Marocain. Ile yote inaonekana ya kwamba malgré ile effectif mingi za MONUSCO kupatikana hapa Mkongo mwesi ya RDC, pale kwenye MONUSCO inapatikana ndipo hasasa kunapatikana Magomvi, makonfli ya kila siku, magrupu arme zinazaliwa kila siku, kila dakika. Lakini si wote tunajiuliza namuna gani kwenye kunapatikana ile effectif mingi za MONUSCO ndipo kunazaliwa kila siku vikosi ambazo vinamiliki silaha kinyume ya sheria. Ndio maana sie tulipoomba kusema kama MONUSCO arudie, haiko kusema ke amani relemi tarudia, lakini ni kutia mbele responsabilité wa Kongomani wakamate ujukumu la kwao ya avenir ya nchi yao, wajue ya kwamba Kongo haiko colonisé, inabidi mena wa Kongomani wakomale nginzi likuwaka mbele ya kufika kwa MONUC. Ni kusema MONUSCO kwenda sio kusema ni synonyme, sio kusema ni amani pale pale tarudia, lakini sie wakongomani wenyewe tutaikala, tutajifunza kwa hiyo angizi, tutakuwa tunatafuta suluhisho za mashida ambazo zinatukumbwa kumapitia materitoire zote, na ile magroupe arme wa mingi ni wakongomani wote, presque ni wakongomani sauf M23 naona ambao wanapatikana na ngambo ya Haut Plateau Minengo ya wale watu neo wengine, lakini ni wakongomani. Inabidi mena wakongomani baada ya kwenda kwa MONUSCO, si wakongomani wenyewe tutakuwa tunatafuta suluhisho za maprobleme zetu, hapana kuzikabidhi wale wa MONUSCO ambao walitoka manchi kigeni.
Yaani unamaanisha ya kwamba MONUSCO ikiondoka, wakaaji wa DRC, wananchi wa DRC wataungana pamoja na wataenda kurudisha amani. Na ukiangalia vizuri DRC inaendelea kuita majeshi toka masehemu nyingine nyingine, nikikumbusha kwamba kuna zaidi ya jeshi 8,800 kwa mrazi ambao walitoka nchi jirani ya Burundi na wanakuja kuongezea nguvu jeshi la FARDC ambazo ziko kwenye mashamba ya mapambano. Nadhani kwamba hii jambo ya MONUSCO kuondoka, hakuna wengine ambao watakuja hafu mambo ikawa kama gisi ilikuwa.
Nawaza wale wa mavikosi ambao vinatoka manchi jirani ambazo zinakuya pana mchango ya kwao kutafuta amani hapa Mkongo, ni ngambo ni wanakuya mshida ya ile kuongea kati ya nchi mbili, nchi tatu wala nchi ine, hapana kupitia munjia ya MONUSCO wala munjia ya ONU. Wale tuliposema kama ONU ilipokuwa créée ile design ilikuwa créée na iko na lengo moja, lengo ya kuleta amani kiduniani. Walipoleta ile MONUC mu 1999 ilikuwa lengo moja kutafuta amani Mkongo yote mzima, hasa hasa hapa mungambo ya este ya Kongo. Lakini ilipobadilika tena mu MONUSCO ilikuwa vile vile lengo moja, ni kusema wale wa MONUSCO wao wataenda ngizi walikuyaka mujina ya ONU. Kwa leo mena ile vikosi ambazo vinatoka mu manchi jirani vitakuya mukadra collaboration bilaterale, wala maongezi kati ya nchi mbili, kati ya nchi ya Kongo na Burundi, kati ya nchi ya Kongo na Angola. Ni kusema wale wanawezi enda nginzi Kongo tuliwaomba, na njoo vile wanawezi enda nginzi Kongo tunawezi penda, hapana kuomba nginzi tuko tunaomba. Si leo tuko tunaomba MONUSCO, lakini siku kesho wala kesho yake tulipoona kama kazi ya wale wanajeshi ambao wanatoka Burundi, ambao walitoka East Africa Community, ambao walitoka ngambo ya Angola wala Musadek, sie peke tuta oblige le mainchi ziretere tena ile maelema zao, habitaleta mikorogano mpaka bifike nginzi wazalendo wala ambao wanapenda nchi wafike kwenye ya kukufa nginzi wako na kufa juu wako naomba wako na réclamer MONUSCO irudie mahali kwa ambapo walitokeaka. Ni kusema kwa leo wale wanajeshi wa nchi jirani watakuwa mu coopération bilatérale, haiko mu cadre ile ma résolution des Nations Unies.
Na ukiangalia vizuri, wengi uchambua na kusema kwamba ukiona jeshi fulani inatoka nchi nyingine na kuja kusaidia nchi nyingine, inaonekana kwamba jeshi la nchi ambayo imekuja kusaidiwa linazidiwa. Sijui kwa upande wako na mtazamo wako wewe kama mwanasheria, jeshi la taifa FARDC limekwama wapi mpaka ianze kulomba ma rekuru kutoka nje?
Unaona, tulipoanzia kwa mfano ngambo hii ya wanajeshi ambao walitoka East Africa Community, ile wanajeshi ambao walitoka ngambo ya Kenya, wengine wakatoka ngambo ya Uganda, ngambo ya Burundi, mu cadre ya East Africa Community.
Sio kusema bado kama nchi ilisha wala wanajeshi wa Kongo waisha ishiliwa wala waisha kosa nguvu. Ni siasa ya ile communauté ambayo president wa Kongo aliestime inabidi kuwe ndani, lakini ile decision, ile mpango ya kwake ya kuingia mu East Africa Community inabidi kujua ya kwamba haikufurahisha bado wakongomani wote kwa ujumla. Si wote hatukufurahi, kwani ile manchi zinakuwepo zinakuwa ndani zinakuwa pamoja na zile manchi ambazo zinatuagresse, ni kusema Rwanda na Uganda ambazo zinapatikana mwa ile East Africa Community, na ndio maana unaona ngambo ya Tere ulipofika ngambo ya Kichanga kuna kuwepo makontenja Burundi, ulipofika ngambo ya Tongo na ngambo ya Kanaba kuko makontenja wale walejeshi ambao walitoka ngambo ya Kenya ambao wanapana mchango yao hadharani kupatia mchango yao ili kupatia mchango kwa adui M23 ili apate nginzi afike kulengo la kwake ya kuendelesha ile agression Mkongo. Ukifika ngambo ya Kiwanja na ngambo ya Bunagana utaregrete kuona ya kwamba wanajeshi ambao walitoka ngambo ya Uganda walikuwa mkadra East African Community EAC, au wanajitia mkazi ya kubomoa shamba, ya kukatakata miti, bref ya deboisement. Et donc unaona lengo ambayo iliwaleta waisha pita mbali, na ndiyo maana East Congo ayo president kupitia ile visita ambayo alifanya kwanza pale ngambo ya Angola na mwenzake Joao Lourenço, na alipopokea President Evariste Ndayishimiye, president wa Burundi, ile ambayo iko natafuta ile cooperation bilaterale ili wa Burundi makontingent zile zikuya hapa karibuni zisikwe mkadra ya EAC, zikuwe na ziko tayari kupana mchango yao ili walete amani, ili wapige adui. Na ndipo ile wasoda wa Angola nao walipokuya wanaweza kuya mkadra ya SADC, nao watakuwa wanakuya pana mchango yao. Ni kusema mkazi mradi ya kujenga amani muinchi haiko mpaka kazi ya jeshi moya, ni kazi osi ya majeshi jirani ya manchi jirani, ili wote watafute nginzi walete usalama mwa hii region ya sous region ya Grand Lac wala hii region ya CIRGL. Ni kusema Kongo bado hayakosa nguvu, lakini inabidi kutafuta kazi ya kutafuta kujenga amani inaomba mchango ya kila mtu nchi jirani, kama nazo ziko mrelation ya usawa na nchi ya Kongo, hapana Uganda na Rwanda.
Shukrani sana Maitre Heritier, shukrani sana kwa kufunguka mazito. Nikikumbusha tu ya kwamba wiki ya nyuma ambayo ilipita jeshi la MONUSCO limeenda kuangusha vikaratasi na kusema kwamba wanauza, yani wanauzisha vifaa vyao. Hiyo ni dalili ya kusema kwamba wataondoka DRC punde tu. Nyinyi kama wanasheria mlipokeleaje hili?
Mosie wanasheria tulipokea ile kitu kama kitu ya kawaida, lakini si par contre sie sawa wa défenseur des droits de l'homme wala wa activiste wa mouvement citoyen, sie tulipokelea ile kitu na shangwe tulipoona vile vikaratasi ambavyo vilipita kwenye kinanga, ilipopita kwenye runinga, ilipopita kwenye mareseaux sociaux, tulifurahi sana kusikia habari ya kwamba MONUSCO inaanza punguza malogistic, magari, ma vyombo tofauti vya kazi vya munyumba wala vya maofisini za muofisi, ili MONUSCO aanze jitayarisha kurudia kwao. Ile ambayo inakuya kukonkretize ile kibarua. Ulipoona siku ambao walisaini ile kikaratasi inafuatana na ile siku yenyewe ambao Ministre Christophe Lutundula alisaini kuomba MONUSCO batoke Mkongo. Unajua ya kwamba kuanzia mu 2018, yaani siku ya Kabila, Rais Kabila alikuwa na ngali, alipoongea na ONU na secrétaire général wa Nations Unies, walipanga ya kwamba MONUSCO itatoka pole pole, ni kusema retrait progressif, watatoka échelonnement, donc échelonnement kufika mu 2024 mu December. Lakini inaonekana ya kwamba leo crise wala conflit ilikuwa zaidi nguvu kati ya MONUSCO na wakongomani au wenyewe. Ndio maana uliona President Felix Antoine Tshisekedi aliposema juzi mbele ya Assemblée Générale des Nations Unies, ye peke enaomba na kupitia ile kikaratasi ambayo instruit ministre wa kwake Christophe Lutundula, ba instruit baambie MONUSCO baanze jitarisha ili mu Desembre ya mwaka ambao tunayo 2023 MONUSCO kuisha toka, ili nakuya kuongezea moral wala nguvu za vile vikuu organisation ya société civile ma mouvement citoyen ambazo zinaendelea kugombana ili MONUSCO itoke Mkongo. Ila yote ndio ile kikaratasi ni kusema bwana journalist, ilitufurahisha sana si ambao tunaomba MONUSCO. Hatuna problem na MONUSCO, lakini inabidi Kongomani wa Kongomani wakamate ujukumu la kwake kwao na responsabilité ya sécurité na amani Mkongo, hapana kupitia MONUSCO ambayo ilikosa bila kuanzia mwaka wa 1999 kufika leo mu 2023.
Maitre Heritier Gashegu, wewe kama mwanasheria na mtaalamu wa masuala ya sheria zaidi, pia mteteaji wa haki, na una pendekezo lipi ambazo unaweza kupendekeza kwa jeshi la taifa FARDC, hata kwa serikali pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo huenda inaweza kusaidia kurudisha amani kwenye maeneo yote ambayo inakuwa ni uwanja wa mapambano, nikikumbusha Ituri, Kivu Kaskazini, Maruchuru, Kiwanja, Bunagana, sijui huko maeneo za Beni, huko barabara ya Kasindi, Kichanga na maeneo mengine ambayo inazidi kuwa usalama unazidi kuwa finyu sana. Pendekezo lako ni lipi ambalo huenda inaweza ikasaidia? Karibu.
Pendekezo yetu si en tant que ba défenseur des droits de l'homme, si en tant que watetaji wa haki ya binadamu, tunapendekeza sana sana serikali, government ya Kongo, wala na kupitia jeshi la kwake kuassumer responsibility za kwake za kukamata ujukumu la kwake na mikono mbili. Yaani walipofanya vita, tulipoingia mu kila siku vita, si ambao tulizaliwa hapa mu Nord Kivu, tulipozaliwa hapa mwezi ya Kongo, kila siku ni vita bwana journalist. Hatuwezi maliza miaka 5 na tuyaingia bado muvita malgré présence ya MONUSCO. Tunaomba lakini government ya Kongo iassume responsabilité ya kwake, hiyo ya kwamba serikali plutôt sécurité na amani inapashwa letwa na jeshi la Kongo, hakuna mwingine, iwe wale ambao watatoka manchi jirani wa nchi ambazo zitatoka mbali, wale ambao watatoka Burundi, wale wenyewe watatoka ngambo ya Tanzania, wenyewe waishatoka East Africa Community, tushaona bila ya kwao. Wale MONUSCO ambao wanamaliza miaka kadhaa 25, tushaona bila kwao. Ni kusema kwa leo jeshi la Kongo na government ya Kongo inabidi assume responsabilité ya kwake ya kusécuriser wa population na frontières za kwake, kwani atuchunge mwingine mwenye ataleta amani en dehors ya ile serikali ya Kongo. Juu kwa leo kuanzia wa miaka 2 tunawaza ya kwamba serikali ilijikaza kuorganiser FARDC na ile maformation ambazo wako nafanya na ile mareforme ambazo ziko nafanyika ngambo tofauti, maka tofauti, makamina, ma niveau ya Kisangani, ma niveau ya province ya Tanganyika, ile yote na makalemi, ile yote inaonyesha kama ni mafununu ambazo ni mafununu kali ambazo zinaonyesha kama FARDC iko tayari kuassumer responsabilité ya kwake, na bidi mena government ya Kongo itie mkazo na ipane makuta ambazo zinafaa wanajeshi wapate chakula, wanajeshi wapate matunzo, wanajeshi wapate nguvu wala na madawa, ili wakuwe tayari kuwa kila siku wapigane na adui ambao atatafuta kugombanisha nchi ya Kongo. Et donc recommandation yetu ni moya, bwana journalist, ni kuomba serikali na FARDC waassume responsabilité ya kwao ya kuleta amani na kusécuriser ma frontière yote ya Kongo.
Naam, Bwana Heritier Gashegu, ikiwa muda kabisa unatupiga kisogo na umeenda kufunguka ya kutosha, sijui una neno lipi ambalo litegemea kuliongea hafu ilikuwa kama umelisaulika, unakaribishwa pia.
Bo, asante sana. Unajua ya kwamba sie tulishatesekea hapa makampi, tuko wakongomani sawa wengine, bwana journalist. Tulipoona nginzi Kongomani ngambo ya Kinshasa wanahangaikia ngambo ya mambo ya uchaguzi, lakini walipohangaikia ngambo ya mambo ya uchaguzi kulifika ya kwamba kuko materritoire ambazo mnapitikana vita ambazo habakuweza, government haikuweza kuleta amani ili wale wakongomani wote washurukishiwe kuparticiper kwa maélection sawa wengine. Ni kusema ya kwa mfano territoire ya Masisi na Rutshuru na ile kwa Muti pale Mba Kongo wala Bandundu kuna kweko imizozo ingine ambayo iliacha population haikuwa na rôle. Ni kusema ya kwamba leo kuko territoire Fulani fulani nawaza magroupement fulani fulani mu territoire ya Rutshuru na zingine localité ine mu Masisi ambazo zinadhibitiwa na adui wa M23 kupitia agression ambayo Rwanda iko nafanya, même si American iliweza kuisanctionner juu wako natumikisha wale watoto kupitia ngiza agression wako na gomana mavita ambazo wako na impliqué wale watoto mu Congo. Si recommandation ambayo tunazidi kusouligner ku government ya Congo ni kufanya chini na yuru ili warécupérer ya Rumangabo, wasihangaikie, wasiwapatie confiance, kwani wamoja wapo walikuwa kusaidia adui ili apate ngiza afike kulengo. Tunazidi kwamba serikali kwa hii miezi ambao tati na bakia ili wafanye uchaguzi, inabidi zote zile materritoire zote zikuwe impliqué, wasaidie walete amani, warécupérer Bunagana ambayo inamaliza karibu miaka 2 katikati ya mikono ya M23, ya adui ya M23 RDF, ili si wote tuparticipe sawa Wakongomani kwa ile uchaguzi ambao itafanyika hapa karibuni, na si tuparticipe kuchagua president mwenye atakwisha tusaidia kuleta amani.
Shukrani sana Maitre Heritier Gashegu ambaye alikuwa ni mwanasheria ambaye tulienda kuhojiana naye kutokana na hali ya usalama na sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu ulimwenguni ya amani ambayo ilikuwa ikisherekewa duniani kote. Maitre Heritier, tunakushukuru na tunakukaribisha tena siku nyingine kunako studio kwetu.
Asante sana bwana journalist.
Asante sana. Kama nilivyokujuza hapo awali, alikuwa ni Maitre Heritier Gashegu ambaye ni mwanasheria anapatikana huko maeneo ya Kivu Kaskazini, na umeenda kusikia mambo mengi na pendekezo kutokana na mambo fulani ambayo yanaweza kurudisha amani nchini DRC. Pia alikuwa wazi kabisa, amefunguka mambo mengi kuhusu usalama, wanani wanayumbisha usalama. Je, una lipi la kuongeza kutokana na mambo ambayo Maitre Heritier Gashegu alienda kuzungumzia? Unaweza kaachia tu kwenye comment ya kwetu kwenye ukurasa wako wa YouTube, Facebook pamoja na Instagram, ikiwa tu ni The JoFa Media. Na hapa kabisa la ziada sina, licha ya kutakia siku njema, na nikujuze tu ya kwamba ulikuwa nami Banza Alain Taxis kwenye ukuta wa The JoFa Media. Kwa heri.